Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu tena kumshukuru Mungu siku ya leo kwa ajili ya kibali chake, rehema zake ambayo Mungu amenipa. Napenda niende nikazungumze ujumbe huu ambayo Mungu amenipa. Ilikuwa ni tarehe 15 mwezi wa 11, wakati nikiwa safarini, nilikuwa natokea Mwanza kwenye kongamano la Umoja wa Mitume na Manabii. Wakati nikiwa njiani naendelea kuomba Mungu, nilikuwa kwenye utulivu. Kuna ujumbe ambayo Mungu alikaa amenipa kuhusu chaguzi za serikali za mtaa. Mungu amenionyesha kuhusu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ilikuwa bendera yake ilikuwa inachafuliwa, ilikuwa imewekwa kwenye tope, ikachafuliwa, ikachafuliwa. Nikasikia nizungumze ujumbe huu kwamba nikaambiwa niweze kuzungumza na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ya kwamba kubali tu kutulia, kwa sababu chama cha CCM ndio walioko madarakani. Kwa hiyo hata wasimamizi wote wa uchaguzi, serikali yote, yani kila mahali, hata hiyo ambao nasema tume huru ya uchaguzi, sio kweli, kwa sababu hiyo hiyo wote ni hiyo chama cha CCM. Kwa hiyo ikawa kuna mfano mmoja Mungu alikaa amenipa. Unaweza ukawa na kesi na hakimu, alafu huyo hakimu ndiye anayeendesha hiyo kesi. Utaweza kumshinda huyo hakimu? Hautaweza, maana naye hatakubali kushindwa. Yeye ndo atajitafutia namna kuweza kushinda. Kwa hiyo chama cha CCM ndiyo walioko madarakani na serikali yote ni ya kwake. Kwa hiyo natakiwa hapo muangalie sana, hapo muangalie sana, maana meisha chafuliwa na wao wenyewe hapa wanaoshughulikia hapo wanatafuta namna ya kuwazima. Kwa hiyo mimi nimesikia hili, niwaambie tu, kubalini tu, kubalini kutulia, maana kila kitu ina mwisho na ina wakati. Nye kubalini, msikubali masuala ya furugu nini. Nye kubalini tu kutulia, maana Mungu yupo, ataingilia kati kwa wakati wake. Mungu ataingilia kati kwa wakati wake. Kwa hiyo ndiyo ujumbe ambayo nimepewa. Nimeona mechafuliwa sana, mechafuliwa hiyo bendera. Kwa hiyo ni ngumu sana viongozi wa au chama cha Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, hawataweza kufanikiwa kwenye maeneo, kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, maana wameisha thibitiwa na chama tawala. Na sio kwamba wanatumia haki, ni wanatumia mamlaka, yani utawala kumenywa. Kwa hiyo ndivyo ujumbe ambayo nimepewa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Amen.